Jijini Dar es Salaam, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, kwa Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mwaziri TUDAKO adai fidia kwa kuwekewa mazingira magumu ili aachishwe kazi. Daktari Lucas Kamanija ambaye ni kati waanzilishi wa kivuto cha sheria kutoka kituo cha Tumaini Dar es Salaam TUDAKO amefungua kesi ya kuidai chuo fidia shilingi milioni 130. Amefungua kesi hiyo ya madai katika Baraza la Usuluhishi wa Migogoro ya Kazi CMA akidai kulipwa fidia, akidai kutengenezewa mazingira magumu yaliyomsababishia aachishwe kazi chuoni hapo. Chuo kimekiri kuyatambua madai hayo, ambapo naibu mkuu wa chuo utawala Mchungaji Piana Mwamugobole amesema wanaamini kuwa watalimaliza suala hilo kwa amani nje ya baraza hilo. Hiyo ni habari kutoka hapo jijini Dar es Salaam. Waziri TUDAKO adai fidia kwa kuwekewa mazingira magumu ili aachishwe kazi. Serikali ya Tanzania yatenga bilioni 2 kama fidia kwa watakaovamiwa na wanyamapori. Serikali imetenga shilingi bilioni 2 katika mwaka wa fedha 2021-2022 ikiwa ni kufuta jasho kwa wananchi watakaovamiwa na wanyamapori, ambapo watafidiwa kulingana na uharibifu utakaojitokeza. Matukio ya wanyama kuvamia makazi ya watu yamekuwa yakiripotiwa maeneo mbalimbali nchini, huku wengine wakipoteza maisha kutokana na wanyamapori. Hayo ni maneno kutoka bungeni huko. Serikali yatenga bilioni 2 kama fidia kwa watakaovamiwa na wanyamapori. Tukibakia hapo hapo bungeni jijini Dodoma, Esther Bulaya, fidia za wanaoharibiwa mali na wanyamapori ni ndogo, kuna double standard. Mbunge wa viti maalum Esther Bulaya amesema kumekuwa na double standard ambapo mifugo inapoingia hifadhini fidia kubwa hutozwa, lakini wanyamapori kama tembo wanapokwenda kuharibu mali za wananchi fidia yake ni kidogo. Naibu Waziri wa Mali Asili Mary Masanja amesema ni kweli kumekuwa na changamoto ya wafugaji kutozwa fedha kubwa. Hata hivyo, serikali inachofanya ni kukemea uigizaji wa mifugo kwenye hifadhi. Hayo ni maneno yakitokea bungeni huko yakitajwa na mbunge wa viti maalum Esther Bulaya akisema kuwa kuna double standard ambapo mifugo inapoingia hifadhini fidia kubwa hutozwa, lakini wanyamapori kama tembo wanapokwenda kuharibu mali za wananchi fidia yake ni kidogo sana. Na huko nchini Burkina Faso, waandishi wawili wa Hispania wauawa. Wanahabari hao kutoka Hispania walitekwa nyara karibu na eneo la hifadhi ya asili mashariki mwa Burkina Faso. Vyombo vya usalama vimesema raia wa Ireland pia ameuawa, ingawa hilo bado halijathibitishwa rasmi. Waandishi hao walikuwa sehemu ya kundi linaloshika doria kupinga wawindaji haramu waliovamia na watu wenye silaha karibu na hifadhi ya Pama Aprili mwaka 2021. Mwanajeshi wa nchi hiyo pia alitekwa nyara. Hiyo ni habari kutoka nchini Burkina Faso. Waandishi wawili wa Hispania wauawa. Na huko nchini India, WHO, wimbi la maambukizi India ni matokeo ya mikusanyiko. Shirika la Afya Duniani WHO limesema wimbi jipya la maambukizi ya virusi vya korona nchini India ni matokeo ya mikusanyiko ya watu, viwango vidogo vya chanjo na uwepo wa aina mpya ya virusi vinavyoambukiza zaidi kutokea huko nchini India. Vikosi nchini humo vimeahidi msaada wa dharura na matibabu ili kusaidia kupambana na kiwango kikubwa cha maambukizi ambapo yameelemea hospitali na vituo vya kuchoma. Kwa mujibu wa takwimu za WHO, vifo 221,000 vimeripotiwa vya COVID-19 vilivyorekodiwa hadi sasa, huku kwenye maambukizi wakiwa ni milioni 1 na waliopona wanafikia 185,000. Aidha, WHO imesema aina mpya ya kirusi kinachohofiwa kuchangia wimbi la maambukizi India kimegundulika kwenye nchi takribani 17. Hiyo ni taarifa kutoka huko nchini India. WHO, wimbi la maambukizi India ni matokeo ya mikusanyiko. Na huko nchini Somalia, Rais atoa rai ya kufanyika uchaguzi baada ya kuongezewa muda madarakani. Rais Mohamed Abdullahi ametoa rai ya kufanyika uchaguzi baada ya kitendo cha wabunge kumuongezea miaka miwili madarakani kusababisha sintofahamu nchini humo. Kumekuwa na shinikizo la jumuiya ya kimataifa ambazo zinatishia vikwazo kufuatia uamuzi wa rais kuongezewa muda. Wananchi wamekuwa wakikimbia kutokana na hofu ya kuibuka kwa vurugu. Imeelezwa hayo katika hotuba yake ya taifa ambapo amesema atakwenda bungeni kupata idhini ya mchakato wa uchaguzi. Kumekuwa na mvutano nchini Somalia tangu mwezi Februari baada ya miaka 4 ya rais kumalizika. Hiyo ni habari kutoka huko nchini Somalia. Rais atoa rai ya kufanyika uchaguzi baada ya kuongezewa muda wa miaka 2 madarakani. Huko nchini Nigeria, wanamgambo wavamia kambi na kuua wanajeshi 33. Wanajeshi 33 wa kambi ya jeshi ya Mainoku katika jimbo la Borno wameuawa na watu wanaodhaminiwa kuwa wapiganaji wa dola ya Kiislamu, yani IS. Wanamgambo hao wamefikia kambini wakiwa na nguo za jeshi na magari ya jeshi na kufanikiwa kudhibiti kambi kwa saa kadhaa. Dola ya Kiislamu katika jimbo la Afrika Magharibi walijitenga kutoka Boko Haram miaka kadhaa iliyopita, ambapo sasa wameendeleza mashambulizi. Mwezi uliopita waliua zaidi ya wanajeshi 30. Hiyo ni habari kutoka huko nchini Nigeria. Wanamgambo wavamia kambi na kuua wanajeshi 33. Na huko nchini Myanmar, wanaharakati waitisha mgomo kwenye huduma za jamii. Wanaharakati nchini humo wameitisha kampeni mpya dhidi ya jeshi linaloendelea kutawala na kutokana na kusikika sauti za wananchi kurejesha utawala wa kidemokrasia. Wanaharakati wanaopinga utawala wa kijeshi wamewataka watu kuacha kulipa bili za umeme, mikopo ya kilimo, kutokupeleka watoto shuleni na huku wakipinga idadi ya kiongozi wa kijeshi kukomesha mzozo. Utawala wa kijeshi nchini Myanmar haukusalimu kwa miito ya kuwaachia wafungwa wa kisiasa akiwemo kiongozi wa serikali ya kiraia Aung San Suu Kyi aliyekamatwa na kuzuiwa tangu Februari mwaka 2021. Na katika michezo na burudani, UEFA Champions League, Chelsea yatoshana nguvu na Real Madrid. Mchezo wa ligi ya mabingwa barani Ulaya kati ya Real Madrid dhidi ya Chelsea umemalizika kwa sare 1-1. Mchezo wa marudiano utapigwa Jumatano ijayo ya tarehe 5 Mei mwaka 2021 katika dimba la Stamford Bridge. Timu ya Chelsea kutoka jijini London imefanikiwa kuweza kutoa draw ya goli 1-1 ugenini huko katika uwanja wa Real Madrid huko nchini Hispania. Na gemu hiyo itarudiwa tena tarehe 5 Mei mwaka 2021 katika dimba la Stamford Bridge pale jijini London. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, kwa Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.